Asifiwe sana makutano. Ninawasalimia wakina mama katika jina la Yesu, tupunge mkono. Ninawasalimia mabinti ambao mmeolewa na hamjaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia majirani mlioko huko nyumbani mnaotusikia. Bwana Yesu asifiwe mlioko huko. Bwana asifiwe. Waislamu, salamu alaikum. Jamani wenzangu hawapo hapa. Wasalamu alaikum. Inshallah inna Allahi masablina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajalie. Inshallah. Basi nimefurahi sana tena siku ya leo. Hakika ninayo furaha ya kipekee ambayo Mungu amenisaidia kufika huu mwaka. Huu mwaka umekuwa ni wa vita kubwa ya kiroho, lakini vita hii ni kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana ameendelea kushinda katika jina lake. Katika mapambano ya mwaka huu ambao tumeuanza na kuanzia mwaka jana nilipofika hapa katika kituo hiki, katika kanisa hili, ni moja ya mkutano ambao ulileta matukio ya tofauti sana katika upande wa giza. Mkutano huu kuna speech ambazo nilizisema hapa, na hizo speech ziligonga kabisa mioyo ya wakuu wa giza na ikasababisha vita kubwa toka nimetoka hapa. Nimefanya mikutano mingi hapa Mbeya baada ya kutoka hapa, na baada ya kutoka hapa nilienda kuhubiri mara fulani hapa hapa Mbeya, lakini hawa mitume na manabii kutoka kuzimu nadhani waliniattack, walikuja kunishambulia usiku, ni karibu tu maeneo haya haya. Wale ambao mlisikia taarifa kwenye vyombo vya habari, kutokana na mazingira ambayo nimekuwa nikijihusisha nayo kwenye utumishi wangu, pasipo kuchagua mazingira ya kwenda kutumika, nimekuwa na taratibu za kwenda kwenye mazingira ya ndani zaidi vijijini, hata wale ambao hawana uwezo kabisa wa kifedha, namna ya kunihendo katika maisha, kwa sababu masharti ya kidaktari ni magumu sana kuyaweza kuyawekea mazingira mazuri ya kiafya kwangu. Lakini Bwana amekuwa akiniita huko niende. Mazingira hata vyakula imekuwa ni tabu, nimekuwa nikielezea mara kwa mara. Sasa inashindikana kushindwa kwenda kwa vijijini. Ukienda pale unakuta hali ni ngumu ya uchumi, lakini wanamhitaji Yesu aweze kuhubiriwa. Sasa Mungu nimekuwa nikimuuliza, unafahamu jaribu nililonalo, afya yangu najua haikubaliani na aina fulani ya vyakula kutokana na maelekezo ya kidaktari, lakini Bwana ndio unataka nitumike. Kwa hiyo nimekuwa nikienda mahala ambako kuna changamoto, lakini naenda kumtumikia Bwana na Bwana amekuwa akiinuliwa kila mahala. Ongeza Yesu kwa ajili ya utukufu huo. Sasa nimekuwa sina taratibu ngumu kama wahubiri wengine. Sasa nimekuwa hapa Mbeya kwa mzunguko mrefu sana. Sasa katika kutumika hapo, nilienda mahala kuweza kuhubiri. Nilienda kukaa kwenye nyumba nzuri, sio mbaya. Sasa wakati nipo usiku, choo kilikuwa ni cha nje. One, ilikuwa nina taratibu za kuomba, kuamka kuomba kuanzia saa 7 mpaka saa 8, masaa mawili. Ninalala kidogo, ikifika saa 10 kuelekea saa 11 nina tabia hiyo hiyo ya kuamka huo muda kumalizia maombi. Sasa nimeamka.
Na wengi walimpokea Yesu siku hiyo, na Bwana aliinuliwa na watu wengi wakamwona Yesu siku hiyo. Ongeza makofi kwa ajili hiyo. Sasa shetani hakukubali ule usiku, alikusanya hapa manabii wake. Kwa hiyo walianza kunifuatilia toka na toka hapa, kwa sababu moja ya speech ambazo ni ngumu nilianzia kuzisema, na watu waliposti vitu vingi sana kupitia hapa mkutano, na kuna wengine walikuja kuhudhuria mkutano huu kwa sababu ya kutafuta sababu wapi watapata nafasi ya kuniataki. Lakini kwa sababu sisi hatuwaogopi wale wanaokomea kuua mwili wasiweze kuua roho. Ongeza makofi na vigelegele kwa Jehova. Haleluya. Tunaendelea kusaga kama mashine na koboa. Nataka nikwambie hata sasa tutaendelea kusaga katika jina la Yesu. Watu wamwachie, wawachie watu waweze kuokolewa. Na ninatangaza ndani ya wiki hii, wawachie watu kwa jina la Yesu ili kusudi wamwone Bwana wa majeshi. Haleluya, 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 haleluya. Na ninatangaza hata kama wananisikia, niko hapa tena Mbeya kwa mara nyingine, ya kwamba jina la Bwana litainuliwa. Hata kama kuna risasi mbele yangu, bado nitamtukuza Bwana, nitaisema kweli bila kupindisha. Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya. Waambie kwamba mtumishi wa Bwana amekuja tena. Mtikise jirani yako, mwambie kaa mkao wa kula, tumege mkate wa uzima wa ukweli unaoshibisha miili yetu na roho zetu. Haleluya, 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 haleluya. Ninayo furaha na ujasiri tena wa kusimama hapo kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ubarikiwe sana, uinuliwe. Tumchapie Yesu makofi kwa ajili ya mchungaji huyu. Mchungaji huyu amekuwa baraka kubwa kwenu. Nataka nikwambie, kama hujaona maana ya kuwa na baba kama huyu mwenye macho ya kiroho, natamani uanze sasa kuona maana ya kuona kuwa huyu ni chachu ya wewe kwenda mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya mchungaji Mwasenga. Simama mtumishi wa Mungu hapa, mataifa wanakutazama. Sikilizeni watumishi wa Bwana, lazima tuikubali injili ihubiriwe mbele ya watu wote. Wapo wachungaji wamekataa kuikataa hii injili, wanahitaji kuuza mafuta ya upako, lakini mtumishi huyu ameleta mkutano nje, watu wachague njia ya kuiendea. Ametumia gharama zake watu waisikie injili hii. Haleluya! Ongezea makofi na vigelegele kwa ajili ya jembe la Bwana hili. Ubarikiwe mtumwa wa Bwana. Sikiliza, kuna watu ndani ya makanisa hapa, yapo makanisa mengi hapo yamejaa, lakini hawako tayari kuambia ukweli washirika wao. Wanaogopa watapoteza sadaka. Wanafanya biashara ya kukusanya roho za watu, hawajui pa kuzipeleka. Hatuhubiri kwa sababu tupate watu, tunahubiri ili kusudi watu wazitubu dhambi, wamuone Yesu akirudi mara ya pili. Hatuhitaji kujaza kanisa watu wanaenda jehanamu. Tunahitaji tujaze kanisa watu wanaosafiri kwenda mbinguni. Ongeza makofi na vigelegele. Hiyo ndio target ya Kristo, watu wazitubu dhambi, na wanaposogea ndani ya kanisa wawe wametakaswa kweli kweli, wawe wamesafishwa kweli kweli, hawana machanganyo, wametakasika, wanaijua njia wanayoiendea. Hiyo ndio target ya mtumishi wa Bwana. Ongeza makofi kwa kulijua hilo. Hiyo ndio maana ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Wachungaji wamechanganyikiwa sana, yaani wanakusanya watu mahala fulani. Nimeenda kuhubiri, mchungaji anaanza kunipangia cha kuhubiri, ameshindwa kuniambia nilipokuwepo, anasubiria nitumie message. Tumishi, kesho badilisha upepo. Nikamwambia upepo gani? Badili upepo kidogo kwenye masomo yako. Nikamwambia kitu kimoja, Unataka nitengeneze unafiki mbele ya hadhara ya watu? Tunahitaji kusema nyekundu ni nyekundu, nyeusi ni nyeusi. Hatutaki kuwatapeli watu roho zao. Mtu anapoamua kuokoka, aokoke akijua ndani ya kanisa sio kwamba kuna starehe, kuna vita ambayo lazima upigane ndipo uvikwe taji. Haleluya, haleluya. Hatuhitaji kuwapaka watu mafuta eti njoo utabarikiwa. Kwa Yesu hakuna tambalale. Wanaokuja kwa Yesu ni wanajeshi waliojikana kupigana vita. Haijalishi wewe ni mzee, nimesema lazima upigane vita. Unapokuja huko umejisacrifice ya kwamba navaa gwanda kwa jina la Yesu, hizo ndio gwanda. Hakuna lele mama atakayeingia mbinguni. Watu wote watakatifu watavikwa taji kwa sababu wamepigana vita. Na hata hapa hatukubembelezi, tunakueleza kweli. Chagua upate kuokolewa, na usipoamini Biblia inasema utahukumiwa. Full stop. Kwa hiyo injili maana yake watu wahubiriwe kweli, na wachungaji wanajua kubembeleza maandiko. Unajua mtumishi, kuna chakula kigumu hicho, usiwalishe watoto chakula kigumu. Wanadokoa maandiko na kuyapotoa. Yesu alihubiri ndani tu, mitume walihubiri ndani tu. Haya masaa sio ya kubembelezana. Shetani ameshatupiga bao, muda haupo. Eti hayo masomo kayaweke ndani. Nani amekwambia? Unataka kuwatapeli watu. Ukiona mtu anazungumza hivyo, anataka kukusanya watu, lakini hataki kukomboa roho za watu. Kuna wengine wanahitaji injili wasikie hapa, hawataokokea hapa, wataenda kukutana na injili itakayowakamilisha kule, lakini umeanza nao wewe hapa. Ndivyo Bwana anavyofanya kazi, ndivyo Bwana anavyofanya kazi. Wasipookoka hapa, lakini kweli wamesikia, kuna mwingine atatumwa kukamilisha, ndipo watakamilika, watampokea Yesu. Kwa hiyo kama utanyamaza hapa, ataelewa wapi? Sikiliza nikwambie, unapopata fursa lazima uitumie vizuri. Lazima uitumie vizuri. Nataka nikwambie, tumia fursa vizuri kwa ajili ya Yesu. Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya. Usipomhubiri hapo, unafikiri watu wote wanataka waingie ndani ya kanisa? Kuna mwingine anasikia injili lakini bado ana sita sita. Sasa Mungu anataka akupe, umpatie neno aelewe hapo. Asipoamua hapo, lakini neno limeingia, haliwezi kuondoka, maana neno linakaa kutengeneza ushuhuda ndani yake. Kwa hiyo kuna siku nyingine pale alipokomea kuokoka, Mungu atamwagiza mtumishi mwingine, atamalizia step hiyo. Ngoja nikwambie, kuna watu wameletwa hapa, wameshaelewa sehemu fulani, hawajaamua. Sasa Mungu anawaleta hapa, na nina imani ndani ya mwaka huu kuna watu wanakamilishwa ili waweze kutoka mahala walipo, watoke mahala walipo, watoke mahala walipo kwa jina la Yesu. Elewa maana ya ukombozi wa Yesu. Mtu haamui tu siku moja. Ndio maana mtu anapookoka anakuwa na ushuhuda. Unahubiriwa sehemu fulani haujaelewa, darasani hawaelewi wote. Kuna mtu ananielewa vizuri? Sasa usitake kuchanganya maandiko. Watu wanafanya biashara roho za watu. Watu wamekuja wanahitaji uponyaji wa neno, sio sarakasi. Kuna Waislamu wako hapa, wanapokuja hapa wanahitaji kusikiliza ninyi mnasema nini. Kuna Muislamu hawezi kuingia ndani hapo, lakini anahitaji amalizane na Yesu hapa, aishie hapo, iishie hapo. Unataka kuniambia parapanda ikilia afu na unasubiria mpaka ingie ndani? Si utadaiwa wewe? Oh Yesu, najua nilikuwa nasubiria niwalishe chakula kigumu ndani. Uliambiwa hivyo? Kama Unanielewa? Muongeze Yesu makofi na vigelegele. Ongeza kwa Yesu makofi na vigelegele. Ndani ya wiki lazima watu wachague njia ya kuiendea kwa kumaanisha. Ongeza makofi kwa Yesu, haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Leo ninawasalimia. Nina mengi sana ya kuongea na ninyi mpaka Jumapili. Alafu sema kesho. Sema tena kesho. Mwambie jirani yako, mtumishi anatusalimia tu leo. Hahubiri, anatusalimia. Nina mafundo fundo yamejaa. Haleluya. Na ninapasua majipu mapya, watasikia huko. Na nina imani kwa mchungaji Mwasenga hapa ni lango la kuwafungulia watu. Na ngoja nikwambie, Mungu alimtumia Nuhu kupeleka injili pale. Umenielewa vizuri? Na katika eneo hili mtumishi wa Mungu, Mungu anakutumia wewe. Amini hilo kwa jina la Yesu. Hata wasipompokea Yesu, kuna watu wamesikia wewe umenawa, na kuna wachungaji wako hapa unawaleta kila siku. Mimi nimepigiwa simu na wachungaji wengi waliohudhuria hapa kwenye mkutano wako, na kuna wachungaji wengi nimefanya nao huduma kwa sababu walinikuta anahubiri hapa. Kwa hiyo wewe ulikuwa ni chanzo, umeshaokoa mamia kwenye mikutano kupitia wewe. Muongezee Yesu makofi na vigelegele. Unaelewa network ya Mungu inavyofanya kazi? Haleluya. Haleluya makutano. Sasa sikiliza. Nataka niseme machache kwa dakika chache. Halafu twende kesho. Tujiandae mapema. Kwaya, nadhani mimi nimekuwa sio mgeni hapa, ninaomba kupanda mapema kwa sababu nina mafundofundo ndani yangu, na mimi nataka kuyatapika yote ili Yesu ainuliwe ndani ya mioyo yetu. Wakina mama, acheni tabia fulani, utanichukulia kamkoba kangu pale. Wakina mama, mnayo hiyo tabia mbaya. Mama fulani, utachukua kamkoba nitakuja nako. Acha, msikilize Bwana, huenda mwishoni ndio neno lako, alafu na wewe ndio unaondoka. Bwana asifiwe. Kesho asubuhi nitakuwa na watu humu mpaka Jumapili nitaanza kufundisha ndani humu. Kwa hiyo ninaomba sana mjitahidi. Kuna mengi nataka kusema na ninyi, kwa sababu ya muda hautoshi. Nimeshuka tu hapo Dar es Salaam, nilikuwa na mkutano na ubiri kwa askofu mmoja anaitwa Mabuga EAGT. Alikuwa anataka nikae mpaka Jumapili. Nikamwambia baba, kuna watu wako mahala pale, nataka niende. Kwa hiyo nimemaliza tu kuhubiri, nikashuka nikaingia kwenye gari, nikawaambia vijana wangu walioko hapa tuondoke. Tumeanza safari, tumefika pale Rua, shetani bado yuko nyuma yetu, akataka kurudia tukio lililopita, gari ikafeli breki, na ndio tunataka kupanda kuja Kitonga. Nimetoa shuhuda hiyo leo, nimeielezea vizuri nini kilitokea. Utaingia kwenye YouTube yangu hapo utaona, nisichukue muda. Lakini Yesu ananong'ona na watu wake kuwaepusha kwa jina la Yesu. Sema Yesu atanilinda. Sema Yesu atanilinda. Ndani ya wiki hii akakulinde kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akakuepusha na maadui yako kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akakupandisha viwango vya juu walivyovikatalia, ukapasue miamba kwa jina la Yesu. Alitaka kurudia hili tukio lakini ameshindwa. Saa 7 usiku tuko pale, tukarudi Rua, Tumeagiza spare baada ya breki kufeli ghafla. Tumeagiza saa 7, zimefika pale, tumefunga kuelekea saa 8. Nimeanza safari kwa nimekesha nikitembea na gari. Nimefika hapa saa 11 kuelekea saa 12. Maeneo haya nikapotea. Ikabidi niwaambie vijana kama maeneo naelewa, lakini tulale hapa barabarani. Kwa tumelala barabarani, mchungaji tukawasiliana naye, na asubuhi hiyo nimefika hapa. Lakini nimefika wachawi jamani, karibuni. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Sasa katika siku ya leo natamani nianze na wewe kwa kusema somo langu linazungumza habari ya ulimwengu, makundi mawili ya watu. Ndani ya ulimwengu kuna makundi mawili ya watu. Ndani ya dunia hii makundi yamegawanyika mawili. Ukitazama ulimwengu ni mkubwa sana, mabara ni makubwa sana, lakini nataka nikwambie duniani tumegawanyika watu makundi mawili peke yake. Nimeona hapa vijana wadogo wadogo na mzee mmoja ambaye nimemfananisha kama Musa, ambaye mvi zake kabisa zinaonekana ni nyeupe. Biblia inaeleza habari ya Musa ya kwamba alikufa macho yake hayakupoteza nguvu. Wakati namtazama mzee hapo, nilipoangalia vijana wadogo wanaruka step, lakini ndani ya step ninaona mzee mwenye mvi akiruka zaidi ya hawa vijana wadogo. Ni kwa sababu gani? Ipo nguvu ya ziada iliyoko ndani yake. Na katika uimbaji aliyokuwa akiimba, ndani yake kuna maneno ya maonyo. Ni nyimbo ambazo zimekuwa adimu katika ulimwengu huu. Wakati anatazama naimba hapa, anaimba kwa vitendo, anamaanisha kabisa. Nikaona vijana pia nao wanamaanisha. Nisikilizeni, wimbo ambao wamewimba nilistaajabu katika ulimwengu wa roho. Wakati nimekaa hapa, nikaona connection ya Roho Mtakatifu ya kwamba somo alilosema nami nifungulie hapa ndilo limefunguliwa na huyu mtumishi wa Bwana hapa. Ongeza makofi kwa ajili ya hilo kundi. Huyu mzee sijui yuko wapi, anyoshe mkono hapa. Yuko wapi? Mzee wangu, Mungu akuongezee siku za kuishi. Ongeza makofi kwa ajili ya mzee huyu. Wimbo umezungumza maneno mazito sana, ambapo sisi washirika wa nyakati za leo ni watu wa kusikiliza midundo, ni watu wa kusikiliza lisi, ni watu wa kutazama step, lakini injili ya uimbaji ni tofauti na nyimbo za kidunia. Nimefundisha kila mahala nikiwaambia utofauti wa nyimbo za injili na nyimbo za kidunia. Nyimbo za kidunia ni maburudisho, Usiondoke bila kuchukua hatua, maana ndio ufunguo ndani ya mwaka huu. Huenda Mwasenga amehangaika, ameacha kutumia pesa zake, amewashurutisha waumini wake, huenda wamemsema vibaya, lakini Bwana amerejea tena leo, amesema ngoja jaribu tena. Huenda mwaka jana hukusikia, huenda mwaka juzi ulisitasita. Bwana amerejea tena, Bwana amerejea tena. Anakupenda mama yangu, anahitaji akuweke kwenye kundi lake, anahitaji akutenge, akuweke kwenye kundi. Kama unahitaji kuelewa, ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Sikia katika Mathayo 25:31, nisomee hapo mtumishi wa Bwana. 25 mstari wa 31
Mathayo 25 mstari wa 31.
inasema,
Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu.
sikishika maiki,
Nitasoma kwa jina
soma mtumishi wa Bwana,
Mathayo 25:31.
ongeza sauti na maiki,
Nitasoma.
soma.
Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu
Atakapokuja mwana wa Adamu tena akiwa na utukufu mwingi, atakuja na mwaliko mkubwa na maserafi, atakuja na maserafi na wazee 24.
katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake,
Yeye ataketi kwenye kiti cha enzi,
na mataifa yote watakusanyika mbele zake,
ndipo atayaita mataifa yote duniani, watakaa mbele yake.
naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Ndiyo maana nikakwambia kazi ya siku hiyo atakayofanya, atayaita hayo makundi mawili na atakuwa na kazi ya kufanya. Endelea.
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume
Ndiyo maana nikakwambia katika hayo mataifa duniani, maana yake anaposema mataifa, maana yake ndani yake atagawanya makundi mawili. Ndiyo
na mbuzi mkono wake wa kushoto.
ataita mkono wake wa kulia kundi ambalo amelipa jina la kondoo, lakini kundi la pili amelipa jina la mbuzi. Ndiyo.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa
Na baada ya kuwaita hayo watu makundi mawili, ataanza kunena neno moja. Neno gani?
njooni mliobarikiwa na Baba yangu.
Ndipo atasema katika kundi la kulia, ambapo ndipo atasema njooni mliobarikiwa. Haleluya!
Amina.
Endelea.
Urisini ufalme mliowekewa tayari
Ingieni muulisi ufalme mliowekewa tayari
tangu kuumbwa ulimwengu.
tangu kuumbwa ulimwengu.
Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula.
Achia hapo. Sikiliza, katika masaa ambayo tulionayo, toka ulimwengu uasi, toka viumbe viasi, toka Yesu amekuja duniani, kazi aliyokuja kuifanya ni kuandaa kundi lake. Kazi inayoendelea ni kuandaa kundi lake. Nisikilizeni wakina mama, katika mji huu nimerejea tena. Bwana anasema nanyi, sikiliza siku ya Bwana, yeye mwenye kiama, yeye mwenye nguvu, aliyesababisha mkutano huu, anataka kusema na wewe jioni ya leo. Yeye anasema siku atakapokuja, atakuja na ujira wake, ndipo atakapoyaita makundi mawili katika ulimwengu huu, atayagawanya hayo makundi mawili. Lipo kundi ambalo ni kundi ambalo amelipa jina la mbuzi, lakini lipo kundi ambalo amelipa jina la kondoo. Nataka nikwambie, hatoita jina lako kwamba wewe ni mwenyekiti, hatoita jina lako ya kwamba wewe ni Romani Katoliki, hatoita jina lako kwa sababu ya dini yako, hatokuita mama yangu kwa sababu ya Uislamu wako, hatotaja dini yako, hatotaja dhehebu lako, hatotaja dini ya babu yako. Nisikilizeni wapendwa, Yesu atayagawa makundi mawili. Hatotaja uaskofu wako, hatotaja uchungaji wako. Sikiliza, hata kama ni mchungaji, Utafakari wewe utakuwa katika kundi gani? Hata kama ni mama mchungaji, lazima utafakari wewe utakuwa katika kundi gani. Siku hiyo hautakuwa na cheo cha mama mchungaji, siku hiyo hautakuwa na mzee wa kanisa, hautaitwa kwa jina la mzee wa kanisa, hautaitwa kwa jina la mwimbaji, hautaitwa kwa jina la cheo cha kidini. Utagawanywa katika kundi, na lile kundi la kulia ndilo kundi la watakatifu. Maana yake Yesu atawaita watakatifu, atawaita waliokamilishwa, atawaita walioikana dunia, atawaita wale watakatifu wa Bwana, ambapo ni mimi na wewe tunaandaliwa jioni ya leo. Chagua kutembea kwenye kundi hilo jioni ya leo, chagua kutembea katika kundi hilo. Haleluya, haleluya, haleluya! Ninatangaza hapa, ninataka nikwambie, dini yako ikusababishe, isikusababishe ukawekwa kwenye kondoo, ukawekwa kwenye mbuzi. Wapo watu maeneo haya wanasema ya kwamba mimi na dini yangu. Wapo watu maeneo haya wanasema ya kwamba mimi ni Muislamu, Uislamu wangu utanipeleka mbinguni. Biblia inaeleza hatoita kwa jina la Uislamu wako, hatoita kwa jina la Roman Catholic, hatoita kwa jina la Lutheran, hatoita kwa dini yako ya Anglikana, hatoita kwa usabato wako, hatoita kwa ulokole wako. Nataka nikwambie kutakuwa na makundi mawili, na hapo ulipokaa wewe uko katika kundi moja. Tafakari uko kwenye kundi gani? Lakini jioni ya leo Bwana anataka uchague. Kaa katika kundi la Bwana, kaa mkono wa kuume wa Bwana. Kama unanielewa, ongeza makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya! Sikilizeni watu wa Mungu, Bwana ameleta mkutano huu tena, anahitaji ya kuandae, maana majira tuliyopewa Yesu ameshatuma malaika, na ndiyo maana amemwita Masenga asababishe mkutano huu. Ipo nguvu ya Bwana ikiwaandaa watu wake. Lipo kundi ndani ya mkutano huu, wewe unaandaliwa ili uingie kwenye lile kundi. Tarajia jioni ya leo kupokea neema ya kuingia kwenye lile kundi. Kama unaamini, ongeza Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Sikia, kuna watu wako hapa wameshikilia dini zao. Kuna watu wameshikilia dini za mababu zao. Kuna watu wanasema dini ya baba yangu siwezi kuiacha. Kuna watu wanasema hii ni dini ya shangazi yangu. Kuna watu wako hapa wanasema sisi tuna dini kubwa, haiwezekani. Nataka nikwambie, dini yako haitakuwepo siku hiyo, dini ya babu yako haitakuwepo siku hiyo, dini ya mjomba wako. Sikiliza, Bwana anahitaji kondoo watakatifu, anahitaji watakatifu, hahitaji dini yako, anahitaji utakatifu. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, hata kwenye mikutano kama uelekezi utakatifu, hapo unapotoshwa toka mahala hapo. Ukisikia mkutano unakupamba pamba tu, haukuambii habari ya kutengeneza, haukuambii habari ya utakatifu. Hiyo ni kama mikutano ya siasa. Rejea katika mikutano ya neno la Bwana inayotengeneza roho yako, inayotengeneza roho yako. Yesu anasema anahitaji utakatifu jioni ya leo. Kama unahitaji kuingia mbinguni, lazima uchague njia moja ya kuingia katika kundi la watakatifu ambalo ndio litawekwa kwenye mkono wa kuume wa Baba. Kama unanielewa, ongeza makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtu mmoja akasema, mtumishi, sikiliza, mimi na dini yangu na mbinguni naenda. Nikamwambia kitu kimoja, dini haitakupeleka mbinguni. Mwingine akasema, mbona mimi naenda kusali kila siku Jumapili, kwa nini mbinguni siende? Nikamwambia kuna tofauti ya kusali na watakatifu. Kusali hata Freemason wanasali. Akasema, mtumishi sikiliza. Mwingine unasema kwamba makundi mawili, Mimi ni Mkristo, mbona nasoma Biblia vizuri na ninafunga kwa Kwaresima na nimebatizwa kwa majivu. Nikamwambia, sikiliza, utofauti mkubwa sana kati ya Wakristo na wacha Mungu. Mungu anahitaji wacha Mungu, hahitaji Wakristo. Wakristo hata Freemason wapo, mafreemason wa Kristo na wanaomba kupitia Biblia. Nilipokuwa Freemason, zipo Biblia za Kifreemason ambazo leo zimesambazwa ndani ya makanisa, kwa sababu Freemason ina mfumo wa Kikristo, sio wa Kiislamu. Freemason ina mfumo wa Kikristo, na ndio maana ndani ya makanisa mengi yanafanya imani za kipepo kwa mfumo wa Kikristo, lakini misingi yake ni Freemason. Kitengo cha Kifreemason ndicho kimetawala ndani ya makanisa ya leo, ambayo yenyewe yameshindwa kutofautisha Ukristo na utakatifu. Wao wameshikilia dini, lakini wamemkataa Yesu. Lakini jioni ya leo Yesu anataka umpokee. Achana na dini yako, mpokee Yesu, acha dini nyuma. Ninatangaza, achana na dini ya babu yako. Yesu anahitaji aingie ndani ya maisha yako ili akufanye kiumbe kipya, akutenge katika kundi lake la watakatifu. Ongeza makofi kama unanielewa. Haleluya. Nilikuwa Zanzibar ninahubiri, mtu mmoja akaniambia kwamba mtumishi, mimi bwana, wewe unajua niliko ni kijana ambaye nilimuingiza Freemason kipindi hicho. Akasema, wewe sikiliza Cassian, unajua wewe umechanganyikiwa. Wewe ndio umeniambia niingie Freemason, alafu unasema niachane na Freemason, niache hizi hela, alafu niende huko kwa Yesu. Sasa ngoja tufanye hivi, tuongee. Nikamsikiliza. Akasema hivi, kwa nini tusiendelee kukaa huku? Tuna ufrimasoni wetu na hela zetu na mademu zetu, tunafurahi, lakini ni Wakristo. Nikamwambia, sikiliza, ndio tutakuwa na hela zetu, tutakuwa na ufrimasoni wetu vizuri, na mademu zetu tutakuwa nao vizuri, tutakula raha kila mara, lakini Yesu tutamkosa. Hapo ndipo penye hasara. Ukiwa na hela bila Yesu, mama yangu, ni shida. Ukiwa na Yesu, hata kama ni masikini, utakuwa na raha. Ongeza makofi na vigelegele kama unanielewa. Huyu kijana akaniona kama kichaa, nikamwambia sikiliza, Yesu ni yote ndani ya yote. Yesu ni yote ndani ya yote. Sihitaji kuwa na hela za Freemason bila Yesu. Kama mnanipatia hela za Freemason, mniruhusu niwe na Yesu wangu. Akasema umechanganyikiwa wewe. Nikamwambia hivyo, kama watanikubalia kuwa na Yesu wangu, wanikabidhi zile hela zao za Freemason, basi ninyang'anye, lakini niwe na Yesu wangu. Akasema wewe umechanganyikiwa. Akawa wa kwanza kunipeleka kule kwenda kushtaki, kutoa siri kwamba ana mipango ya kugeuka kuasi chama. Nikasikia habari ameshapeleka Ijumaa, maana kikao kinaanzaga Ijumaa. Alafu ngoja nikwambie, ngoja niongee neno gumu sana. Acha kufuata mikumbo ya ibada. Haleluya. Sikiliza neno linasema nini. Nakuuliza swali. Wapagani baa zinafunguliwa lini? Weekend inafunguliwa lini? Ijumaa. Na marafiki zangu wale Ijumaa. Utakuwa umenielewa. Sijatukana mtu. Sikiliza, usiwe mtu wa kuiga. Sikiliza neno linasema nini. Yesu anaposema kesheni mkiomba msiingie majaribuni, alimaanisha ukiwa nyumbani kwako kesha, ukiwa kazini kwako kesha, ukiwa nyumbani kwako kesha, popote ulipo kesha. Haihitaji mpaka Ijumaa. Elewa maana ya neno la Bwana katika jina la Yesu. Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya. Acha kutekwa na shetani Ijumaa, Ijumaa.
Sikiliza vizuri. Wakaenda kuweka kikao, anataka kuasi. Nikasema sawa. Akapeleka hizo taarifa, nikaitwa kwenye kikao, kuna 1 2 3. Sasa rudisha mali zetu. Wakasema kama unahitaji mambo hayo, unamtaka Yesu wako, achia pesa zetu. Kama unamhitaji Yesu wako, achia nyumba zetu. Kama unamhitaji Yesu wako, achia gari zetu, achia studio zetu, achia vyote. Shetani akanijia, ananiambia wewe kwenu hamna kitu, utabaki kama ulivyo, utaanza kuombaomba. Halafu ananijia ananiambia, wale mademu vipi sasa, watakupenda tena? Maana na mimi nilikuwa mzee watoto. Kwa vizuri, totos. Pesa inaongea. Shetani ananionyesha kitu. Unajua shetani anapotaka kugeuza, akukamate, ataanza kukupa maswali ya kujihoji, afu unajiblock mwenyewe. Kwa hiyo yule Yesu utamwacha, maana anapenda hela yule. Ukirudisha atakucheka. Lakini kuna saa sauti ya Mungu ni yenye upole sana, yenyewe hainaga papala, inasema na wewe kwa utaratibu. Siku moja nimeshika Biblia nikasoma neno la Mungu, ananiambia hivi, fedha na dhahabu, mali zote viko mikononi mwangu, usiogope mwanangu. Nikasema Yesu, nimepata la kupata. Nikageuka siku hiyo Ijumaa, nikasubiria kwa hamu, nikasema jamani, kikao kije basi tumalize kikao leo. Wakasema umeamua nini? Nikasema jamani, chukua gari yako. Wewe umekuaje? Wakalishangaa. Nikasema chukua gari. Wakasema wewe umeamua kweli? Nikamwambia nimeamua. Umechanganyikiwa wewe, chukueni gari zenu jamani. Ah, sasa sawa, chukueni gari zenu. Okay. Wakasema tunaomba nyumba. Nikamwambia jamani, chukueni hati zenu hizi hapa. Tunaomba magari. Nikamwambia chukua. Naomba studio, chukua. Naomba mang'ombe zetu, chukua. Na hawachukuagi bibi, wakaenda kutoa kafara ng'ombe zetu zote vijijini, wakala ng'ombe kama uyoga. Nikasema wana kijiji kuleni, hamna shida. Nikabaki natembea hivi, Yesu anajitengenezea ushuhuda. Yesu akawa kama ameniacha, ninatembea sina kitu chochote. Yesu ananiambia sikiliza mwanangu, nataka nikutengenezea ushuhuda. Nikatembea na malapa, wakaanza kusema tazameni sasa, huyu ndiye kuisha. Hebu sema kuisha, sema kuisha. Hawakujua Yesu anacheza mchezo wa kutengeneza ushuhuda juu yao. Wakasema si mnaona ametukataa sisi, anamtaka Yesu wake. Angalieni ana malapa barabarani. Waandishi wa habari wakaja, wao ambao wanasema kwamba mashushushu, wakasema mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kulisanifu na mimi nikasema amina. Sikiliza nikwambie, lazima uwe na uhakika na Yesu wako aliye ndani yako. Lazima uwe na uhakika jioni ya leo. Lazima ukubali kutengwa na Bwana, maana ufalme wa mbinguni unakaribia sana. Maana Yesu anakuja na ujira wake kwa jina la Yesu Kristo. Ongeza makofi na vigelegele kama unanielewa. Sikiliza, wakaja mashushushu pale, wakaja wale walikuwa wanaitwa nini? Nini maudaku wale. Wanasemaje wale? Masilawadu. Wakaja masilawadu hapa kufanya interview. Wakazania nitawakimbia. Na mimi nikafika pale, wananiambia wewe umechanganyika. Wakanikuta nimepauka kweli kweli. Ndani yangu nasema nipauke nisipauke, ninaye Yesu ataning'arisha kwa jina la Yesu. Ninaye Yesu ataning'arisha kwa jina la Yesu. Hata kama wamekukataa leo, amini Yesu wako atakung'arisha mwisho wa siku, atakung'arisha kwa jina la Yesu. Maana tutapata duniani na tutapata mbinguni mara mia. Ongeza makofi na vigelegele, haleluya. Ngoja nikwambie kitu. Yesu ana akili za kutosha. Akanitenga, akaanza kunitengeneza, akanitengeneza. Unajua kuna mahala Mungu anakuchezesha kama mchezo kama maumivu. Shetani anamchezea mchezo wa ajabu.
Alafu shetani sijanaga akili kila siku. Mchezo wa Mungu hajawahi kuuelewa hata siku moja. Toka akaenea kule mbinguni hajawahi kumuelewa. Chenga amepigwa hata siku zile. Kamtoa msalabani kamweka pale. Akazania amemaliza. Akaanza kujitutumua, akaingia kule juu, akaanza kutengeneza majeshi, anacheza ndomboro ndomboro kule, anafanya starehe, kumbe ameshakula cha kwake. Alafu ghafla dakika mbili, mwanaume wa wanaume amezuka kule kuzimu, akamwambia dogo, sikiliza, leta mamlaka hayo niliyokukabidhi, umetoroka nayo. Akaanza kutetemeka mwenyewe, akatetemeka mwenyewe, anasema imekuwaje jamani, mzuieni huyo. Akasema hakuna wa kunizuia hapa, leta fungua hapa. Na ndivyo ilivyokuwa kwangu. Akaniacha kama nimepauka hivi ili watu waanze kucheka. Jioni ya leo wanaokucheka kwa jina la Yesu, hebu mtegemee Yesu, mtegemee Yesu, mtegemee Yesu, atakuvusha na kukung'arisha. Acha kamchezo ka Yesu ni kazuri sana. Wakaanza kuona nimepauka, wanangu wenyewe wakaona wanasononeka. Sikiliza, mke wangu mwenyewe na yeye akaanza kujaribiwa, anaanza kuambiwa, wewe huyo mwanaume suruali. Wakina mama ninyi mna roho mbaya, wapendeni waume zenu ndani ya mioyo yenu. Wamefuria wajafuria, mwambie my baby njoo na kukumbatia. Weka makofi kwa Yesu akina mama wa leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, nataka nikwambie, mke wangu na yeye akaja akatokea, mume wangu vipi? Unajua tutafanyaje? Rudi basi tu twende. Kuna wimbo mmoja nikaimba, sikumjibu mdomoni, nikaingia studio. Unajua kuna wakati mwingine mwanamke ana tabia moja ya kukutreat kidogo, na mwanamke ana vitu ambavyo yeye alizaliwa tu, alipoumbwa mwanamke, yani yeye anaonaga vitu vyote vinatokeaga hapo papo papo. Wanawake mpo? Mmejua udhaifu wenu ulivyo? Wewe ulizaliwa ukamkuta Adamu yupo, kwa hiyo ukajua vitu vyote vinatokeaga vipo tu. Kwa hiyo mwanamke alikwambia hivi, ni mwanamume wangu ninunulie gari, wewe usibishi, mwambie tutanunua, usijali. Unauza nyanya, nataka renji. Hizo ndio akili zake. Hajapiga mahesabu renji inapatikanaje kujumlisha nyanya, hajapiga. Lakini kwa jina la Yesu funguliwe wewe mama yangu. Usikubali kumwacha mume wako kwa sababu ya pesa. Usikubali kumwacha mume wako, maana sisi tutapewa mara 100 katika uzima milele. Jioni ya leo, elewa, lazima ukae katika mkono wa kuume wa Baba, na ukikaa katika mkono wa kuume wa Baba utapata mara 100. Sikiliza, ngoja nataka nimalizie kidogo. Nimekwambia leo na kuonyesha kidogo. Muda ukafika, wakaniambia sasa tunampa mwezi mmoja. Sikiliza nikwambie mpendwa, wakanipatia mwaka wa kwanza, tena wakanipatia wiki, wakasema acha wiki ya pili, wakasema wiki ya tatu. Sikiliza, ikawa mwezi, bado ninadunda na Yesu. Sikiliza nikwambie, watakupatia mwaka kwa sababu ya Yesu wako, lakini Yesu hawezi kupewa mwaka mmoja. Hata ukimpa mwaka mmoja bado ataendelea na wewe. Nataka nikwambie, hawezi kukuacha kwenye shida yako. Wakanipatia mwaka, mwaka ukaisha, wakasema sikilizeni, hiyo ni nguvu ya soda tu, hawezi kukaa na Yesu. Hawakujua niliyekuwa naye, hawakujua niliyempokea, hawakujua yule ninayemtegemea, ya kwamba ndiye ambaye namtarajia anitenge kwenye mkono wake wa kuume, anitenge kwenye mkono wake wa kuume, ambapo atanivika taji. Hawakujua niliyemtegemea, hawakujua niliyemsikiliza, hawakujua niliyempokea. Nataka nikwambie jambo, ilikuwa ni mwaka wa pili, wakaona ninatembea. Mwaka wa tatu wakaona natembea. Ilipofika mwaka wa nne bado wakasema ni nguvu za soda. Nataka nikwambie, hata kama watakupa miaka 10, kama umemwamini Yesu kupitia neno lake, hautatetereka. Shida zije, tabu zije, watu wakucheke, lakini ndani ya imani ya neno la Bwana utasimama tena, Utainuka tena, utachanua tena, na mbinguni utauona uzima wa milele. Ongeza makofi na vigelegele kama unanielewa. Haleluya.
Wapendwa, sikilizeni. Muda ulipofika, Yesu akanitendea makubwa. Tumeanza, muda umeenda sana. Naiomba simu yangu hiyo. Hiyo hapa. Hiyo chukua tu hiyo. Sikilizeni wakina mama. Nataka niwaambie jambo moja fupi. Najua naongea na watu ambao wamekata tamaa kwa habari ya maisha. Naongea na watu ambao wamejikatia tamaa kabisa. Nisikilize leo, nataka niseme na wewe. Unaponiona hapa, maisha yangu nimekushuhudia sana na ninayarudia sana na nitayarudia hii wiki, ili ya kujenge kwenye imani. Muda na majira tulionayo, watu wanaona ukimya huu unaendelea kana kwamba hakuna kitu kinachoendelea hapa duniani, lakini duniani hapa kuna kazi moja inafanyika. Mungu anawapigania watu wa aina zote. Lengo asipatikane mtu mmoja akasema mimi sikuwa na muda wa kukutafuta, mimi sikusikia neno lako. Lakini kazi anayoifanya Mungu kila siku, anahakikisha ametuma malaika zake, na malaika hao wanawatumia watu ili kuhakikisha anawatengeneza watu wakubali kuingia kwenye kundi lake. Mama yangu hapo ulipo, Mungu anahangaika kupitia mkutano huu akurejeshe katika kundi, akutenge katika kundi la watakatifu. Mkutano huu umetokea leo. Lengo la mkutano huu ili sisi sote hapa atutenge kwenye kundi lake. Biblia inasema hivi, akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Kila atakayemwamini jioni ya leo anatamani amuingize kwenye kundi la watakatifu, na kundi hilo limeandaliwa toka miaka mingi. Ukimya tunaouona, watoto kwa wakubwa, Mungu anagawanya kundi, na katika muda tulionao shetani anapita na yeye. Anapoona Mungu amekuja kwa mmoja, amemwambia njoo ingie kwenye kundi langu, na anatumia mikutano hii ili watu wawarejeshe kwenye mikutano, kwenye kundi lake. Anapoona Mungu umekataa na ameleta mkutano tena ukatae,
Ndipo Biblia inasema anakutapika. Usiombe kutapikwa na Mungu. Na kuna watu wako hapa ni wachungaji, kuna mama wachungaji, kuna wazee wa kanisa, kuna waimbaji wameshatapikwa. Wapo hapa lakini ni makapi, ndani yao hawaisikii tena sauti ya Mungu ikisema nao, na wanaweza kuhubiri hapa, lakini wanahubiri tu kwa sababu Mungu haondoi vipawa, hafanyi kazi nao. Ni rahisi sana kufanya kazi bila Mungu, lakini ni kazi sana kufanya kazi na Mungu. Na wengi wamehubiri pasipokuwa na Mungu kwa sababu ya kalama. Tofautisha kalama na kufanya kazi na Mungu. Sikilizeni wapendwa, Bwana anasimama hapa, anakuita uingie katika kundi. Hebu mahala ulipo mama yangu, kijana wangu, mahala ulipo, binti mahala ulipo, simama uamue kutembea katika kundi lake, maana jioni ya leo ametoa fursa hii. Usimame ukubali kukaa katika kundi lake. Majira haya yameenda sana, sijajua utasema nini siku ya mwisho, lakini Bwana anakuita jioni ya leo uweze kuingia katika kundi ambalo Yesu ameliandaa toka miaka mingi iliyopita. Yesu anakulilia katika mkutano jioni ya leo. Yesu anakuita mama yangu akutenge. Yesu anakuita binti yangu, Yesu akutenge. Analiandaa kundi lake la watakatifu. Mahala ulipo, kama unanisikiliza, hata kama uko kwenye nyumba, uko mbali, Yesu anataka kukutenga,
Pili litaingia katika moto wa milele. Natamani usiingie katika lile kundi la moto wa milele. Yesu anakuhurumia, hataki kukuchoma moto, anahitaji kumwangamiza shetani peke yake, na ndio maana amekutumia huu mkutano. Anahitaji umpokee yeye jioni ya leo. Kama unanisikiliza, simama kwa miguu yako mahala ulipo, tuombe. Unaweza ukapiga hatua, simama tu hapa, simama tu tuweze kuomba mahala ulipo.
Njoo, njoo. Uliyeko kule nyuma, usikubali, usikubali kuondoka, usikubali kuondoka bila kutengwa. Ikiwa uko mahala hapa, unaweza ukasogea hivi, usogea hapa. Kuna jambo nataka tuongee. Sogea tu hapa, tusogee. Sogea tu hapa. Na marafiki zangu akina mama mlioko huko nyuma, mnaweza mkasogea huko tupate kuomba pamoja. Muda wetu leo umeenda sana. Ninawaomba mchungaji pamoja na wengine, naomba kesho tuanze mapema vizuri ili tumalize muda mzuri. Ninaomba watu ambao kuna kijana mmoja, kuna baba mmoja, mama mmoja, akitafakari, akifikiria, anaona kabisa katika lile kundi hastahili kuja kuingia, lakini anaona ndani yake kuna mahala anaweza akajikuta yuko kwenye kundi la kupelekwa watu jehanamu. Ninaomba ndani ya moyo wako, kisha kutafakari, ukaona dosari hiyo, usikubali kukaa hivyo. Ishinde nguvu ya shetani, ukubali kutengwa na Yesu, ukae katika mkono wa kuume. Lakini kama pia kuna mtu ameanza safari, ni Mkristo wa muda mrefu, lakini akitafakari ndani yake amedondoka, ameanguka, amepungua, na anasema Yesu, kwa sababu ya mambo haya ninayoyaona ndani yangu, ninaweza nikajikuta niko kwenye kundi la pili la mbuzi, nikajikuta niko jehanamu. Sitamani Yesu. Na yeye kama yuko hapa, natamani nikwambie sasa, unaweza ukanyosha mkono wako juu. Kama unasema Yesu nitenge sasa, unahitaji Yesu, naomba unitenge. Mungu akubariki. Mwingine anasema Yesu nakuhitaji, unitenge. Mungu akubariki. Mwingine anasema Yesu nahitaji unitenge. Yesu nahitaji unitenge. Nyosha tu mkono wako. Nyosha tu mkono wako. Sasa unaweza ukachukua ukapiga hatua mbele yako. Hivyo hivyo ulivyonyosha mkono ukapiga hatua hapa. Nataka tuombe pamoja na wewe. Unaweza ukanyosha tu mkono wako, tupige hatua, piga hatua tu. Nataka tuombe pamoja na wewe. Wahudumu, walete watu hao. Walete watu, walete watu hao. Tupate kuomba pamoja. Nataka tuombe hapa pamoja ili kesho tuweze kuwa pambatana pamoja mapema kabisa. Piga hatua hapa tupate kuomba. Piga hatua sasa. Piga hatua. Ukiwa umenyosha hivyo hivyo mkono, wachieni watoto, mrudi kidogo nyuma. Mrudi nyuma kidogo. Mrudi nyuma kidogo. Mrudi nyuma kidogo. Naomba hao watu wasogee hapa mbele. Watu ambao wanahitaji kutengwa na Yesu. Watu ambao wanahitaji kutengwa na Yesu. Sogea. Sogea, mbarikiwe sana. Hao ni watu wa muhimu mno.
Watoto msogee upande huu.
Watu wa muhimu sana. Sogea tu hapa. Sogea sana. Sogea, sogea.
Watoto mwasogeze upande huu, upande huu.
Sogea, sogea. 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 Sogea, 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 sogea. Halafu mlioko nyuma kule, kuna mahala mnaona kabisa pia kuna changamoto zipo kwenye maisha yenu, na ninyi mnaweza mkanyosha mikono yenu juu ili twende tukamwombe Bwana kwa jina la Yesu akapata kutukumbatia. Mahala ulipo, nyanyua mikono yako sasa tupate kuomba sasa.
Watoto mwasogeze.
Na wewe ambaye uliyekuja hapa kuokoka hapa mbele, naomba maiki hapa sasa, unafuatisha hili neno hapo. Naomba hapo DJ wangu, tumeenda hapa kimya kimya sana, nadhani mmesahau jambo la kufanya kabisa. Nyosha mikono yako sasa mahala ulipo, tunapoenda kuhitimisha katika maombi haya, tunaenda kuhitimisha ombi hili. Wewe uliyenyosha mikono hapo umekuja kuokoka, na wewe uliyeko kule nyuma nyosha mikono yako juu. Kama kuna mahala tu unajiona umepungua, DJ wangu, hiki kitu naomba praise, naomba tuonane hapa kama mpo baadaye hapo. Nyosha mikono yako juu kabisa. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Fuatisha maneno haya. Sema yes. Sema yes. Yes.
Yes.
Nimesikia injili yako.
Nimesikia injili yako.
Injili ya makundi mawili ambayo inanihusu mimi.
Injili ya makundi
Ee Yesu, kuna mahala nimegundua ya kwamba wewe Yesu unakuja na ujira wako, lakini Yesu utakuja kutenga makundi mawili.
Ewe mahali nimegundua ya kwamba wewe unakuja na lakini utakuja kutenga makundi.
Ee Yesu, nimekukimbilia wewe, nimekufuata wewe.
Ee Yesu, nimekukimbilia, Nimekupata.
Ee Yesu, unipokee, unipokee,
Unipokee, unipokee,
Yesu, nazitubu dhambi zangu leo, nafanyika kiumbe kipya. Yesu, ingia ndani yangu, samehe uovu wangu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ninamkataa shetani na kazi zake zote kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ee Yesu, kila nguvu ya giza iliyoko ndani yangu ianguke sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya msalaba. Kila kinachonishinda kianguke sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sasa kwa jina la Yesu. Sasa sikiliza, wewe uliyeko hapo umekuja kuokoka, unaweza ukaenda moja kwa moja pale. Nataka nikukute mle ndani kanisani kwa dakika chache. Wahudumu, ninaomba wachukue watu hapo mbele, lakini nawaomba watu wenye shida sogea hapa mbele.
Yule amekuja kuokoka, fuatisha maneno haya, mfuate huyu nyuma yake.
Sogea hapa sasa, mwenye shida.
Sogea
Watu ambao wameenda kuokoka, wameokoka, ninaomba muende pale. Sogea sasa hapa.
kutane na mtumishi wa Mungu.
Sogea sasa. Nataka kuombea sasa hapa dakika mbili ili twende pamoja. Kila mtu mwenye shida, mwenye magonjwa, mwenye tabu. Nyimbo kweli za kuabudu hazipo. Oh my God. Nyosha tu mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu sasa. Kila mtu mwenye tabu na shida, nyosha mikono yako mahali ulipo. Kila mtu mwenye shida mahala amekwama, na kama umekuja hapa kwa ajili ya kuombewa, sogea hapa mbele sasa tuombe pamoja. Kila mahala ulipokwama, shika mkono wako kichwani sasa. Shika mikono yako yote kichwani. Shika mikono yako yote kichwani. Tunapoenda kuomba pamoja na wachungaji kwa dakika chache hizi, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, kila nguvu ya giza iliyo ndani ya maisha yangu ninaiapisha sasa, ninaiapisha sasa, ninaiapisha sasa kwa jina la Yesu. Ngome zote za giza ziniachie kuanzia sasa.
Niachie kuanzia sasa.
Kila vifungo vya giza viniachie sasa kwa jina la Yesu.
Kila vifungo viniachie kwa jina
Mapepo yote